Watu wa Kome, watu wa Busekera na watu wa halmashauri nzima ya Musoma. Sisi wote ambao tunaishi duniani tunategemea zaidi zaidi maji kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi na shughuli zozote zile zinazotuwezesha kuishi. Na wahanga wakubwa wa matukio yanayotokea majini zaidi zaidi sio watu wengine, ni sisi wenyewe ambao tunategemea shughuli kama hizi za kiuchumi au shughuli kama hizi zinazotokea majini kwa ajili ya maisha yetu. Wasafiri zaidi zaidi, mtu anasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kupitia njia ya maji ni muhanga mmoja mkubwa. Wavuvi wanaoenda ziwani kwa ajili ya kutafuta kitoweo ni wahanga wakubwa. Bodaboda wanaotusaidia kupaki mitumbwi yetu, simaanishi bodaboda wa pikipiki, ni wahanga wakubwa. Watoto wanaozunguka maeneo ya mialoni ni wahanga wakubwa, na wote wanaofanya shughuli mbalimbali za kiuchumi kando kando au kupitia njia za maji ni wahanga wakubwa, na hao ndio tunaowasemea kuhusu sikukuu kubwa hii. Shughuli hii kubwa ya kutukumbusha wenzetu waliopata kadhia ya kuzama maji na kufa iwe chachu kwetu sote ambao tumeshiriki shughuli hii kwa lengo la kukumbushana kwamba kuna vitu ambavyo vinasababisha watu kuzama maji, lakini pia kuna njia mbalimbali ambazo zimeainishwa kwa ajili ya kwamba zinaweza zikatusaidia.
Mimi nimefurahi kuwa hapa Kome kwa maana ya siku ya leo ambayo tunaadhimisha siku ya kuzama duniani, na ninafurahi pia kuona kwamba watu mmekusanyika kwa wingi. Nipende tu kusema kwamba siku hii kama zilivyo siku zingine ambazo huwa zinaadhimishwa, leo tunaiadhimisha bila kuwa na majonzi. Kama maeneo mengine yote tumebaki salama kwa mwaka mzima, kwa maana kutoka mwezi wa 7 mwaka jana. Kwa hiyo siku ya leo ni kukumbushana, kama alivyosema afisa uvuvi hapa, tunakumbushana mambo ya msingi ambayo yanatufanya tuchukue tahadhari, lakini tunajipongeza pia kwa hatua ambazo tunachukua ili kupunguza vifo vya namna hii. Kwa niaba ya shirika la EMEDO ambalo kimsingi tumekuwa na ninyi hapa sasa, huu ni mwaka wa pili, tunaenda mwaka wa tatu tukiwa katika maeneo haya kufanya huu mradi, na tumekuwa tukishirikiana vizuri sana na viongozi wetu kutoka ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, lakini pia maeneo mengine shughuli kama hizi zinafanyika za kutoa elimu. Ila mimi kama msimamizi wa eneo hili napenda kutoa shukrani sana kwa sababu nimeshuhudia mabadiliko mengi ambayo hapo awali ninyi wenyewe mnakiri kwamba yalikuwa hayajawahi kutokea. Hata leo tukiwa hapa, nafikiri mmeona baadhi ya michache iliyofanikiwa kwenda kufanya kazi, tumeshuhudia ile mitumbwi inaondoka, wavuvi wote wakiwa wamevaa life jacket. Kuna wenzetu ambao wameshaokoa maisha yao yamebaki salama baada ya kuwa wamevaa hayo makoti okozi na wamezama maji, lakini mwisho wa siku wamepata msaada na kuokolewa kwa sababu tu walikuwa wamevaa life jacket. Lakini hata ninyi wenzangu ambao mko hapa, kama kuna mmoja wetu yuko hapa angetamani kushuhudia joto aliyoipata wakati hana life jacket ameanguka majini, vitu vya namna hiyo vinaweza kutusaidia kuweza kuongeza hisia za kutafuta elimu hii ili tuweze kufanya vizuri. Tulishasema mwanzo kwamba kuna harakati za kutafuta kuhakikisha kwamba tunapata life jacket au makoti okozi haya kwenye maeneo yetu kwa karibu, na ikiwezekana tutafute kwenye jamii watu wasaidie namna ambavyo wangependelea kufanya malipo ya hizi life jacket. Na tunatamani tufikie mahali ikiwezekana hata mvuvi mwenyewe ununue la kwako badala ya tajiri kukununulia, Ili sasa siku unaondoka kwa tajiri ukienda kutafuta kazi kwingine, una kifaa chako cha usalama bila wasiwasi. Kome bila vifo vya maji inawezekana. Kwa hiyo tunaweza tukafikia mahali tukawa na kauli mbiu inayofanana na hiyo. Lakini tunachokifanya hapa sio kwamba wavuvi mlioko hapa mko kisiwani au mmefungiwa kwenye fence kwamba hamtoki. Tuna imani elimu hii mnapotoka mahali hapa kwenda kuvua sehemu zingine huwa mnaifikisha huko, na tunatarajia kuwa kwamba huu wito usiishie Kome na Busekera au kata ya Bukumi, uende zaidi mpaka ngazi ya wilaya nzima na ikiwezekana mkoa mzima, lakini na moto unawashwa kwenye mikoa mingine huko, basi ina maana Ziwa Victoria tunaweza tukavua tukiwa bado tuko salama.
Kwanza nishukuru kwa ujumbe mzuri walioleta hawa wadau wetu, hasa jukumu ambalo linatulenga sisi wadau wa uvuvi ambapo tunatumia Ziwa Victoria, ambapo katika ajenda walizoleta za muhimu kabisa za kuzingatia ni kuheshimu sheria zilizowekwa na vyombo vya maji, ambapo ni lazima unapokuwa unakwenda ziwani uweze kuvaa life jacket usalama wako. Nashukuru katika kata ya Kome hili nahisi linazingatiwa kwa sababu hatujapokea taarifa za watu kuzama maji. Nimeshuhudia mimi mwenyewe nikishiriki hasa eneo la Bwira kama mlivyoeleza. Ni janga kupoteza mpendwa wetu hasa kwa uzembe. Ni athiriko katika jamii kwamba jamii inapata athari kubwa kwa mtu ambaye alikuwa anamtegemea na hivyo kuleta shida katika jamii, katika jukumu zima la kuendesha gurudumu. Mimi nitoe rai kwa wote ambao hatuzingatii sheria hizi, basi tufuate kama viongozi wetu waliotuletea elimu hii, hasa katika kata yetu ya Bwasi ambapo ni eneo tengefu hapa Kome. Sisi kama wanakome, hasa mimi polisi kata nikiwakilisha mkuu wangu wa kituo cha polisi Busekera na jeshi la polisi kwa ujumla ambao wameniweka eneo hili, jamani, niwapongeze. Tuchukue tahadhari, kuna matukio mbalimbali yanatokea ziwani, basi tutoe ushirikiano pale yanapojitokeza, tuweze kupiga simu, tuweze kupata msaada. Kuna watu wananyang'anywa injini majini, wanatupwa majini, ni ukatili ambao hatuwezi kuvumilia. Sisi tupo tayari kwa taarifa tutakazozipata, basi tuzifanyie kazi. Vile vile nawashukuru hasa waliohudhuria katika hafla hii. Wengi naona ni akina mama. Jamani, wape pongezi. Wanaume nimeona ni baadhi yao. Jamani, tuhudhurie. Hizi ni elimu ambazo zinatolewa, watu wanajitoa kwa ajili ya usalama wetu sisi na ustawi wa jamii pamoja na taifa letu kwa ujumla. Haya yote tukiyazingatia, kila mmoja akayaishi, jamii yetu kama kauli mbiu iliyoletwa mbele yetu, kila mmoja akaishi, tutaishi salama.
Mimi kama afisa uvuvi wa Kome, mimi kama afisa uvuvi wa Busekela, hao wote ni ndugu zangu. Ndugu zetu Imedo kwa namna ya pekee kabisa wameamua katika kata zetu zenye kata 21, kata mbili tu ndo ambazo Imedo wameweza kufanya nini? Kuweka mradi wao. Ndugu zangu, tunaposema kuzama kunazuilika, haimaanishi kwamba Kome au Busekela ndo tu watu wanapozama. Hapa Imedo wamekuja kama sehemu yao ya majaribio pa kuanzia. Kwa namna jinsi ambavyo tutakuwa tunafanya vizuri, ndivyo hivyo hivyo watakapozidi kupanua wigo, na namna pale watakapoona inawapendeza zaidi, basi wilaya yetu yote inaweza ikafikiwa na Imedo. Siku ya kuzuia kuzama itukumbushe tahadhari za safari majini. Kwa mara nyingine tena, leo dunia inaadhimisha siku ya kuzama duniani, ikiwa na kauli mbiu isemayo, naomba muitikie, kuzama kunazuilika, tahadhari. Kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Afya Duniani, kwa kutambua uhusiano uliopo kati ya kuzama maji na maendeleo, na kwamba zaidi ya 90% ya vifo vinatokea kwenye nchi zinazoendelea. Umoja wa Mataifa kwa kujadili na kuridhia Julai 25 kila mwaka iwe siku rasmi ya kukumbusha nchi zote duniani kuchukua hatua stahiki kuzuia vifo vitokanavyo. Wakati dunia ikiadhimisha siku hii, Tanzania nayo ni miongoni mwa nchi ambazo zimewahi kukumbwa na matukio makubwa Ya watu kufariki dunia kutokana na kuzama maji kwa vyombo vyao vya uvuvi na usafiri majini. Miongoni mwa matukio hayo yaliyosababisha vifo vya watu wengi nchini kuleta simanzi kubwa pamoja na kuzama ni pamoja na kuzama kwa meli ya MV Ziwa Victoria mwaka 1996, takriban watu 800 walipoteza maisha. Matukio mengine ya hivi karibuni ni kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere katika Ziwa Victoria mwaka 2018, takribani watu 200 walipoteza maisha. Mwaka 2011 meli ya MV Spice Islander ilizama katika bahari ya Hindi Zanzibar, na miili iliyopatikana na kuzikwa ilikuwa miili 243. Kivuko cha MV Kilombero nacho kilizama mwaka 2003 na kuua watu kadhaa. Kwa msingi huo, tunapofanya maadhimisho haya, ipo haja kubwa tukumbuke vyanzo vya ajali majini vinavyosababishwa na kuzama na kufariki dunia, kuchukua hatua makini na kuepukana nazo. Katika halmashauri yetu, jumla ya matukio 8 yalitokea katika maeneo mbalimbali kama Rukuba, Kasoma, Kera, Kurukiri, Kakisheli, Bwai, Kome yaliripotiwa yakihusisha vyombo vya uvuvi. Jumla ya watu 57 walizama maji na waliokolewa ni 45 na waliofariki ni 12. Sisi kama halmashauri tunapongeza kwa dhati maadhimisho haya ili kuikumbusha jamii umuhimu wa kuchukua tahadhari katika kutumia vyombo vya majini pamoja na mengineyo. Halmashauri ikishirikiana na EMEDO tunaamini kuwa vifo vya kuzama maji vinaweza kuepukika endapo wadau mbalimbali watachukua hatua za makusudi na za tahadhari, ikiwemo kujenga uwezo wa kuogelea kwa makundi mbalimbali wakiwemo wavuvi na watumiaji mbalimbali wa ziwa katika shughuli za maendeleo. Hii ni kwa kuwa miongoni mwa sababu ya vifo vya kuzama maji zinazoainishwa na wadau mbalimbali ni pamoja na watu kutokujua kuogelea, kutozingatia taratibu za usafiri majini, ikiwemo kuzidisha uzito, hali mbaya ya hewa, kutokuwepo kwa viashiria vya maeneo hatarishi na ukosefu wa elimu kwa umma. Hii ndiyo maana halmashauri kwa kushirikiana na EMEDO tunasema ni vyema kuweka mkazo vyombo vyote vya usafiri majini kuwa na vifaa vya kutosha vya kuokolea maisha, zikiwemo jaketi za kuokolea maisha, boti za kuokolea maisha na maboya. Itukumbushe kuchukua tahadhari kwa shughuli majini sambamba na elimu sahihi namna ya kujiokoa.
Mimi naitwa Musa Nashon Mgeta, ni mkazi wa eneo la Kome, mwaro wa Kome, sehemu ya bichi. Kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunatumia kwenda tu kazini bila kuwa na elimu yoyote, bila kuchukua tahadhari yoyote. Lakini tunashukuru baada ya kupata hii elimu ya shirika la EMEDO, baada ya kuungana sisi kutuelimisha, vifo kwa kipande hiki vimepungua sana, vimepungua sana. Kwa sababu gani? Huko nyuma yawezekana takriban ya mwaka mzima mnaweza kuwa mmekutwa na majanga ya watu hata 50, kwa sababu mtakuwa mna elimu yoyote, tulikuwa tujapata elimu yoyote kuhusiana na uokozi. Hazana zetu ambazo tulikuwa tunatumia katika mitumbwi, hata mashine, tulikuwa tuvai kitu chochote cha kutukinga na ajali yoyote ya kuzuia kuzama. Lakini kwa miaka hii ya karibuni tulivyopata elimu kupitia shirika hili la EMEDO, wakatuseminisha vizuri. Sasa hivi tunaenda ziwani tukiwa tuna zana za uokozi, kwa mfano kama life jacket ni nzuri sana, hata ukizama unaweza kudumu kwa masaa hata 45. Hilo life jacket kuna vitu muhimu ambavyo unaweza kuvitumia hata mwenzako kumpa taarifa, hata akaamua kuona mapema. Sasa kuna filimbi unaweza ukapuliza, watu wakataharuki, wasema hiyo filimbi inatoka wapi, washtukia. Ni elimu nyingi ambayo EMEDO ametupa, lakini sasa hivi watu tunaenda, naamini takriban ya mwaka huu katika mwaro wetu wa Kome hatujapata msiba wote wa janga la watu kuzama maji, kulingana kwamba tumeona utamanio na elimu ambayo wametupa, yani imetusaidia sana katika eneo letu. EMEDO imetusaidia, imetukuza sana kwa mwaka huu. Baada ya kutumia vifaa hivi viokozi, katika kauli yetu nasema kuzama kunazuilika. Hakuna sababu ya mtu labda azame maji afe maji, bali kunazuilika. Ndio kauli mbiu yetu wavuvi wa mwaro wa Kome.
Kwa majina naitwa Majida Stefano, ni mkazi wa kijiji cha Kome, ni mvuvi pia.
Katika kijiji cha Kome, katika mwalo wa Kome. Na kwa siku ya leo tunaadhimisha siku ya wavuvi. Tuna furaha kwa shirika la EMEDO kushirikiana na uongozi wa serikali kutupa elimu na kutuelimisha zaidi kuhusiana na ajali ya majini kama kuzama, ili tupate elimu zaidi. Na kwa takribani siku miaka mingi iliyopita watu walikuwa wanazama wengi, lakini kwa sasa miaka miwili mfululizo hata kifo kimoja hakijapatikana. Kwa hiyo ni furaha kwetu sisi wavuvi, na tunazidi kupewa elimu na serikali pamoja na viongozi wa EMEDO, tunazidi kufurahi sana. Ninawasa vijana wenzangu ili kuwa na elimu kutumia vitu ambavyo EMEDO wametuletea na serikali kutuelimisha zaidi kuhusiana na zile zana ambazo wametoa, kwa mfano kama life jacket na zile filimbi ambazo wametupa, ili tuendelee kuwa vizuri, ili tuepuke na ajali ambazo sio za lazima. Ndio kitu ambacho nawaambia vijana wenzangu.
Kwa majina naitwa Masatu Josia, ni tajiri wa mitumbwi. Mitumbwi yangu imeandika Rafiki, ninavulia Busekera. Kambi yangu inaitwa kwa Mnyakinyaki, tupo kambi moja na Mnyakinyaki. Kwenye swala hili la life jacket, kwa hususan kwangu mimi wavuvi wangu kuvaa, mara nyingi mimi naona kwa mfano nini, niseme tu ni hamasa wao wenyewe baada ya uhamasishaji huu kwamba kuzama inazuilika, na wakawa wanasisitiza hasa BMU pale kwamba wavae jacket. Mimi naona kama hilo kwangu mimi wamelielewa na wakwangu wanajitahidi sana kuvaa life jacket. Lakini kikubwa ninavyoona mazingira ya Busekera pale, mara nyingi jacket zinavaliwa pale ambapo unakuta BMU wapo au pengine afisa vuvi yupo. Kwa hiyo wanahamasisha kwa wanaogopa bana tuvaa life jacket tutakamatwa na tupige nini? Faini. Kwa hiyo kikubwa mimi nadhani ni elimu izidi kutolewa ili watu waweze kufahamu, lakini pia kawepo kasheria fulani ambako kanakuwa ni kamkazo fulani ambako kanamlazimisha sasa kila mvuvi avae life jacket. Hiyo itakuwa imesaidia sana. Vinginevyo unajua wavuvi ni wagumu sana. Usione tunaishi nao. Wana vichwa vigumu sana. Unaweza tajiri ukatamka wavae life jacket. Wakawa wanavaa ile wanatoka kambini kwenda kuvua. Wakienda kidogo wanavua. Ili asubuhi wakirudi wakaribia kugoa wanavaa. Sasa kwa sababu wewe tajiri wendi doro, utafahamu wa kuvaa jacket huko doro, si hapana. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa hii kwenye hili hapa ni hamasa. Wahamasishe, lakini pia iwepo sheria. Inaweza ikasaidia sana hili. Lakini vinginevyo nafikiri tutaendelea kuwa hivyo hivyo. Wanavaa mitumbwi mitano, mitumbwi iko 500, unakuta wanaovaa life jacket ni 10 au 20. Yaani kwenye hili sidhani kama kuna tajiri ambaye anakwepa. Asilimia 95, tunaacha asilimia 5 kwenye approximation. Lakini asilimia 95 matajiri wengi wote wameitikia kununua life jacket. Changamoto inakuwa ni kwa wavuvi wetu. Lakini sidhani kama kuna kambi haina life jacket Busekera. Sidhani. Na hisi kila kambi ina life jacket. Lakini tatizo mara nyingi linakuja kwa wavuvi. Umenielewa eh? Wavuvi mara nyingi wanavaa life jacket pale ambapo kunakuwa na mkazo tu kwamba bana mkigoa Tunduma bila life jacket tunakamatwa, na ukikamatwa ni faini. Na ukikamatwa bana, mimi tajiri, mimi binafsi kama tajiri, kwa sababu life jacket ziko kambini, hiyo faini wakipigwa ni wao. Kwa mimi nakata hesabu zao nawakilisha. Kwa kwenye hilo wanaogopa sasa, wanaanza kufanyeje? Kuvaa life jacket.
Kwa jina naitwa Mleka Elias Mleka. Mimi ni msimamizi katika kambi ya Makoe. Hili swala la EMEDO hili, kwanza mimi upande wangu mimi ni faraja kubwa, kwa sababu watu wengi katika kambi yangu pale wameitikia kuvaa life jacket, ambapo huko nyuma life jacket zilikuwepo, lakini sio kama vile, maana watu wameelimika, wamefuatilia utaratibu wa EMEDO. Sasa naona kila mmoja pale kambini ameelewa somo linavyoendelea. Labda tu kwa ushauri kwamba hawa watu tunaoishi nao pale, kila mmoja na akili yake. Labda tuna hii EMEDO hii, na sisi tuombe kama wamiliki vyombo kwamba mnaweza mkatusaidia kwamba tujiulize tufanyeje ili kusudi hawa watu waendelee kuwa na hamasa, ili kusudi wazingatie kuvaa life jacket. Na mnukuu mjumbe alivyomaliza kusema hapa kwamba mwingine anavaa tu ili mradi tu anapotoka pale nchi kavu, akifika pale mbele ziwani anavua. Sasa kule kuvua sio kwamba anamzuzua labda mwenye mali yeye, maana anapovaa lile life jacket ni kwa maisha yake, namna ya kujiokoa pindi atakapokuwa amepata tatizo.
Sasa yeye mvuvi anakuwa hathamini kwamba huyu mtu kanunua hizi life jacket kwa gharama kubwa, sasa inahitaji matunzo. Hawa wenzetu hilo hawana. Ndio maana ya kusema kwamba labda utaratibu kama utakuwepo, lakini katika shirika hili la EMEDO hili kwamba tuweze kushirikiana na shirika hilo, wasimamizi au matajiri, uwepo utaratibu wa mvuvi mmoja mmoja kugharamika ile life jacket anunue yeye ndo apate nafasi ya kuvua.
Kwa jina naitwa Bladi Munamila Chuguru, mkazi wa Kome, mfanyabiashara wa ma life jacket ya wavuvi. Hizi life jacket kwa kweli huwa zinauzika tu kwa kipindi cha, yaani zinauzika kwa kipindi cha mhamasiko, wakati unakuwepo msukumo, lakini bila msukumo life jacket kwa kweli haziuziki, kwa sababu wavuvi wanakuwa kama vile hawazipendi. Sasa naona baada ya kuwa wamehamasishwa, wamepewa elimu, kwa hiyo naona kwa sasa hivi life jacket zinanunuliwa na zinanunuliwa kwa sana. Kwa sababu hapo nyuma baada ya kuwa hawajapata elimu yoyote ile, walipokuwa wanazama na kweli walikuwa wanakufa, na kuokoa ilikuwa ni sio rahisi, kwa sababu wanaenda kuokolewa wakati wameshafanya nini, wameshakufa. Kwa hiyo sio kuokolewa tena, ni kutafuta maiti. Ni mitumbwi kama sita hivi ishazama na walikuwa wamevaa life jacket, lakini wote walifanya nini? Waliokoka. Kwa hiyo sasa hivi wameshaelewa somo na life jacket zinanunuliwa kama kawaida, haina shida.